Yakivunja moyo hauvunjiki moyo. Kwa nini? Una neno la kazi. Nafsi ya mtu anayefanya kazi lazima awe na bidii. Kinywa chake na mtia bidii. Unanena kila saa, mimi kazi nafanya kwa bidii, sababu kuna mshahara wangu napokea, kuna vitu vilikuwa napokea kwa mbele yangu. Hii kazi nafanya kwa bidii, nafanya kwa malengo, kuna vitu ambacho napokea. Sasa unaponena kwa bidii, kinywa chako kinapokutia bidii, unafanya kazi yako kwa moyo na kazi yako inakuwa nzuri kabisa. Hata kama utakusema vibaya, una neno. Sema amina. Unaufungua hiyo kazi. Sema amina. Sema unaufungua hiyo kazi. Haleluya. Sema neno nenalo kwa wakati lafaa lijema kama nini. Shida moja ya kanisa, wewe unapenda kuongea badala ya kusema neno moja tu. Ndio maana mwimba Zaburi anasema neno moja nimeleta kwa Bwana, nikae wapi? Kwa hofu, kwenye sherehe, kwenye msiba, kwenye mateso, kwenye watu wa Mbeya, nikae wapi? Nifanyeje? Halafu tena hekalu, maana yake hekalu ni hili hapa. Mungu amenipa hekalu, amenipa heshima kwanza, amenipa mwili. Mwili mzuri kabisa na amani kabisa na furaha ndani yangu, sina magonjwa. Asante Yesu. Alafu na utafakari. Alafu baadaye unafanya nini tena? Sio neno vizuri jamani, Zaburi ya 27, je, kusoma neno? Nilitaka kwa Bwana, nikae nyumbani kwa Bwana. Leo utazame uzuri wake na utafakari hekalu lake, mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Adui zangu ainukapo, yule aliye nyama yangu hataniweza, sababu neno la Mungu liko juu yangu. Yuko Mungu aliyenilinda usiku na mchana. Kwa aliponena yale maneno, maisha yake yote ni ulinzi uliodumu. Sema amina. Shida moja, wewe unatafakari shida. Sikilize, leo nakutoa kwenye shida katika jina la Yesu. Waza neno la Mungu li hai, li hai, tena lina nguvu, tena linachoma. Linachoma. Yaani ndani mwako inaunguzwa kwanza chip. Alafu kishaunguzwa inatoka mope. Alafu kishatoka mope sasa unakuwa na nguvu ndani yako. Alafu ile nguvu unaipata sasa unasonga naye mbele. Sema nasonga naye mbele. Haleluya. Sasa wengi sana tunabaki kwenye kulalamika, lakini neno la Mungu li hai. Tusimame na neno. Mimi katika maisha yangu, sikilize, nimejifunza kuishi kwa neno yenye imani. Mimi siishi kwa ajili yangu, naishi kwa ajili ya Bwana. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Haiji nje ya neno. Imani ya mtu kuimarika, neno la Mungu kaa ndani yake kwa wingi. Hajasema shida zikae ndani yako, maneno mengi au mateso mengi kae ndani yako, hapana. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako ili izae matunda ya kwanza. Tunda la kwanza ambayo inazaliwa na neno moja ni sifa, mbili ni kumtukuza Mungu, alafu tatu unaishi maisha ya shukrani, alafu nne unaishi maisha ya ushindi. Soma hiyo Kolosai 3:16 itakueleza vizuri. Ili uanze kumsifu Mungu, basi kumsifu kama una neno. Maana tafsiri ya watu wengi sana, unakuta watu wana maneno sana, wana shida nyingi. Yaani unawaza shida asubuhi mpaka jioni. Yaani utakufa mapema mwanangu kabla wakati. Yaani duniani leo usingoje shukrani, sikilize. Wewe ukamsaidia mtu leo, ukangoja akushukuru, sikilize. Utangoja maumivu. Unayemsaidia leo ndiye atakuwa adui wako mkubwa kesho. Usije ukasahau hicho kitu. Ili ujipange vizuri. Ili ikitokea mwambie Mungu nimeshanijulisha mapema. Sababu kuna watu ambao wakiumizwa na watu wa karibu yao, ni kweli tunaumia sana. Maana umemvusha huyu mtu, umemsaidia saa shida yake, ulimfuta vidonda vyake, ulimkuta alikuwa na usaha, ulimfuta, ulimvusha mahali fulani ambaye alikuwa hawezi kuvuka, lakini leo ndiye anakuambia wewe ufai, amekuweka road block mbele yako. Naumiza kiasi gani? Mwanadamu anageuka, asiyegeuka peke yake ni Mungu. Ndio maana mwanadamu ana kivuli. Jua likiwa pale kivuli kiko hapa. Likiwa pale kivuli kimegeuka, kimeenda hivi. Mpaka baadaye kivuli inakwenda mbali, baadaye kinafutika mwi. Ndivyo alivyo mtu. Leo unacheka naye, kesho amekununia. Unaongea na maneno mazuri, kesho amekusema kwa mabaya. Kuna mtu ambaye utacheka naye akitoka nje ya wewe anakusodoa, anakusema, anakukanyagia. Huyo ana magego yenye sumu, ana mishale inayoua. Mwambie Mungu, naziba domo, kaa mbali na mimi. Tabia na Yesu wako. Sema amen. Neno moja nimeleta kwa Bwana. Watu Wamejaza maneno, ndio maana ukuta saa ingine mtu anaumizwa sababu kuna watu wameingiza moyoni mwako. Usimuingize mtu moyoni mwako hata siku moja. Nasema moyoni mwangu nimeliweka maneno moyoni mwangu nisije nikafanyaje? Kumbe kinachofanya mtu atende dhambi ni kitu gani? Ni moyo wake kujaa nini? Maneno mabaya. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyo, sikiliza, ni uwanja wa ibada. Fanya hivi. Ni uwanja wa ibada. Fanya kabisa, uwanja wa ibada. Usiruhusu chochote kikae ndani yako. Hata kama una mpenzi anayekupenda au mume anayekupenda au mke anayekupenda, usimweke moyoni. Utakufa mwanangu. Nimempa moyo wangu fulani, atakuua. Kuna siku atakufa, au kuna siku atakugeuka. Utafanyaje siku hiyo? Siku unagundua na mchepuko, utafanyaje siku? Utazimia, utakufa. Sababu wanaume sasa hivi au wanawake wanakuambia ni wewe tu, nazimia bila wewe. Kwa maana michepuko sita. Anamwambia neno hilo hilo moja. Haiko, darling, I love you. Hakuna kama wewe mpenzi. I love you. Kizazi cha zinaa hichi kina uongo, kimejaa hila nyingi, yaani vinafiki vinatembea namna hii, vigego. Utaishi wapi? Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Anakuchekea hapa, lakini nakwambia ndani yake hakupendi. Nasema siafe tu ni wewe mwingine, hafi mtu hapo mpaka ukome. Kuna bwana mmoja siku moja akaniambia, naomba mke wangu afe. Nikamwambia kwa nini? Amenitesa sana. Kwa nini? Alipiga kelele usiku kucha. Nikamwambia sasa kelele kuna shida gani? Unataka afe kwa kelele? Shule mmoja alikuwa apiga kelele ndio kabisa. Alisema naongea mpaka asubuhi. Mwanamke mpaka nimechoka. Hasa imeandikwa ni mpaka kifo. Nikamwambia sawa ni mpaka kifo, lakini haitakiwi namna hiyo. Usimwambie mwenzako afe. Sio basi na watoto ndio. Mmoja alikuwa mwingine, nikamwambia wewe utakaye muoa unajua alivyo. Unaweza kumwoa kichaa sasa, anakutandika makofi na ukanyagia. Nikamwambia ingia kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi kwanza ya toba ya kumwoa mke wake kabla. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya nne nikamwambia mlete mke wako hapa. Ni mkorofi, nikamleta, nimeshamlainisha. Nikamwambia akaletwa. Mwanamke ane? Yaani kishari mwanamke ni kishari. Anakuja imenijia nini? Nikamwambia nikanyagie, nikanyagie. Papa fungua miguu. Pepo wewe. Nikamwambia nani mwenye pepo? Nikamwambia fire. Pepo likaanguka ki. Umetujua, tumeingia hapa. Nani amekutuma? Rafiki yake. Fulani ametuma tuko 50. Alikuwa ametuma pepo. Kinaongea kama chiliko tu kama mchocho, hakina breki. Na ushindi nimerushwa pepo na mwanamke mwenzake. Rafiki yake kabisa alimwambia, walikuwa na amani, akamrushia pepo na kuongea tu. Na unajua kuna watu hawana discipline kwenye kuongea. Yaani unaongea tu hivi. Na mwanamke mwenye hekima huwa lazima apime maneno ya kuongea. Kila mwanamke mwenye hekima lazima angalie maneno anayoongea kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke kiroho ni nabii kwenye ndoa yake. Kiroho, yani kiroho, narudia tena. Mwanamke kiroho kwenye ndoa ni nabii. Mungu amesema kwamba ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Je, akalinda kwa nini? Sema kwa neno. Kutamka neno moja tu imeshakuwa. Na akasema kwamba kaeni na wake zenu kwa akili ili maombi yenu yafanyaje? Yasizuiliwe. Katika ulimwengu wa roho ni mwanamke ni nabii na ni hakimu. Katika ulimwengu wa roho juu ya mume wake. Sikupi ufunguo, nikupa ufunguo unaweza ukaua. Lakini nitakupa siku moja nikikuona kama una akili timamu. Sema amina. Sasa nikamwambia wewe uliuza urithi wako kwa mwenzako. Ulipouza ukajikuta ile maneno ambayo anazungumzaga yeye ukahamishiwa wewe. Kuna watu wana tabia kubadilishia watu maneno. Yaani tabia uliye nayo anakubadilishia kupitia vyakula au kupitia jinsi unavyoongea, akakurushia pepo tu ukaishi kama anavyotaka yeye. Yaani akakupa maisha yake, yeye akachukua maisha yako. Wachana na mbinu ya kucheza namna hiyo. Na maana katika maisha yako yote usieleze mafanikio yako, usieleze amani yako, usieleze aina ya maisha yako unaoishi. Iwe ni ufunguo wako, iwe ni siri. Wacha kubwabaja maneno, hayo maneno yatakupelekea hukumuni mwanangu. Tengeneza mfumo wa akili yako. Unapendwa, unapendwa wewe. Unabuswa, unabuswa wewe. Kuna mwingine kubusu wako ni kofi. Kuambia nakupenda ni ngumi, ni matusi.
Haja kuambia nakupenda hata siku moja. Toka olewe. Ile siku tu anatongozwa na nakupenda, nazimia. Amekuta tu ndani, amezalisha watoto wawili watatu. Takataka hii. Hakina maana. Yaani anatukanwa kila siku. Kwa maisha yake yote anakula machozi. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Sasa unamuuzia urithi wako huyo mtu. Ni sawa na Esau aliyeuza kwa ndugu yake urithi wa nini? Uzaliwa wa kwanza. Utapata maisha yako yote. Nikakemea ile pepo likatoka. Lilipotoka ile pepo sasa, akasema hivi, niko wapi? Niko wapi? Wanamia akasema mume wangu ulikuwa wapi? Mume wangu nakupenda. Ulikuwa wapi jamani? Nilikuwa sikuoni. Namuona nilikuwa mbali sana. Kumbe alikuwa mbali, ameachanishwa na mume wake. Sasa mume wake amekaa naye, amemwambia akasema nataka afe. Jamani, nataka mke wangu afe. Hivi unajua toka mwani yukoje? Sasa Mungu nisaidie nitoke hapo. Yule bwana alitubu, alilia sana. Mke wangu.